Tusaidie baba, tusaidie. Ni Mungu tu amekuleta, Mungu amekuleta mama, tunaomba tusaidie.
Nenda kakae mama, nakusikia.
Angalia macho na sisi wajane tutaenda wapi?
Na ndio maana nimekuja, Kuja kwangu huko maana yake ni kuja kuwasaidia nione nini tatizo lenu.
Tunakuomba sana kwenye hili, tunakuomba sana aje atusikilize. Tumekwambia Mheshimiwa Mbunge, hatujawahi kusikilizwa sisi. Mkuu wa mkoa alikuwa kama ulivyokaa hapo, hakutupa nafasi ya kutusikiliza sisi. Amekwenda kusimamia maamuzi ya kesi, kitu ambacho kinaumiza sisi. Hatujakataa kama hili eneo sisi baada ya kufanya uchunguzi tukagundua kuna kesi, hatujakataa, tumekubali kuna kesi ya msingi hapa na imeamuliwa, imesikizwa upande mmoja, amepewa yeye. Hatujakataa, lakini tunanusuru nyumba zetu hizi.
Wananchi walio hapa tumewajengea shule mpya sekondari ambayo imeanza kutumika mwaka jana tu. Shule ya Shoshira Radwa ambayo tumeijenga kwa nguvu za wananchi, Mheshimiwa Rais ameingiza hela pale. Sasa uwekezaji ule wanapovunjiwa watu wote hawa karibu ni kaya 100 na wale wanafunzi waliopo wanasoma sekondari, shule atasoma nani ile? Uwekezaji wa miundombinu ya umeme upo hapa. Zahanati tumejenga mpya kabisa, tumepata hela kutoka serikalini. Mheshimiwa Rais ametupatia pesa, tumejenga zahanati ile. Tumepambana, wananchi wanapata huduma pale. Leo hii tukivunja nyumba zote, ile zahanati nani anahudumiwa? Miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme nani anatumia? Itabidi yote ivurugwe kwa sababu nyumba zote za bomolewa, utavuruga kila kitu. Alafu kinachofuata the next, yule alishinda tunzo atapima viwanja auze tena. Sasa inakuwa nini? Bora kukaa nao kuzungumza nao tu kwa makubaliano nao maskini, tukae tuzungumze nao kwa kweli. Unajua wakati mwingine tusiangalie sana hela. Hela ina mwisho, duniani tunapita. Tukae tuwasikilize wananchi. Swala kubwa kabisa kabisa ni kusikiliza wananchi, kuwapa nafasi. Kwa sababu mimi nimekuja leo nimewapa nafasi kwa asilimia kubwa sana wazungumze. Na walipozungumza kuna kitu ambacho nimekielewa kwamba kuna mtiririko, kuna series nyingi sana ambazo zimeendelea katika sakata hili. Kwa sababu hapo mwanzoni hili eneo miliki yake halikuwa la mtu yote, lilikuwa la Muhindi. Ndio lilikuwa lake. Na yule Muhindi alifutiwa hati. Kwa hiyo baada ya hapo kumetokea wajanja wajanja tu, kwa sababu hata huyu alouziwa kauziwa kiujanja ujanja tu. Hakuwa na haki, yani hati halali ya kumiliki.
Ni kwamba kuna mkataba tayari umeandaliwa. Dalali ataanza kuvunja kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi. Ndio maana unaona watu hawataki kuinua hata miguu yao Jumatatu kuondoka kwenda kule, kwa sababu wanajua tukiacha nyumba zetu, na amesema twende wote watu wazima, wote wenye nyumba hapa. Sasa tukiacha huku watoto, tutarudi tutakuta nyumba zimevunjwa. Ndio ambacho kila kilio cha kila mtu hapa. Mpaka tumefanya jitihada ya kukuita kabla ya Jumatatu. Ni kwa sababu hatuna uhakika na nyumba zetu Jumatatu, kama tukienda huko tutazikuta ziko hazijavunjwa. Na huko tunakoenda pia hatuna uhakika kama tutatendewa haki. Hatuna uhakika kabisa, hatuna imani. Yaani sisi ombi letu tulikuwa tunatamani hata uweze kuongea na mkuu wa wilaya leo utuombee, atutendee haki. Sisi hawajatutendea haki wala hawajatusikiliza. Kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa pia swala letu tukalisikiliza, akatuambia nitalishughulikia. Limekaa muda mrefu sana, ikabidi tuhangaike na upande wa mahakama. Tumehangaika sana na upande wa mahakama, lakini mahakamani pia tunapata vizuizi, kwa sababu inaonekana, yani ukiangalia wazi ni kwamba ni kama mtu anapita juu kabla nyinyi hamjafika. Sisi hatujasikilizwa popote. Mkuu wa wilaya hajatusikiliza, mkuu wa mkoa hajatusikiliza, mahakamani napo hatutendewi haki. Jaji ametunyima zuio kisheria, sio sawa. Hata ukiwashirikisha wanasheria wote, lile zuio ilikuwa ni haki yetu, kwa sababu swala lolote la msingi unapolipeleka mahakamani anatakiwa mtu, yani kabla, kwa sababu kama kitu chochote kiko katika hali ya kutaka kufanyiwa uharibifu, mahakama inatoa zuio ili kesi ya msingi isikilizwe. Hiyo liko wazi, lakini jaji kwa makusudi tu akatunyima zuio. Ni utaratibu ambao sisi hatujawahi kuona popote. Makusudi tu akasema hajatupa zuio, na sababu za msingi katika ile zuio, hiyo hukumu yake hakuelezea. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba sisi huyu mama akawa anatumia lile hukumu ya jaji ya sisi kunyimwa zuio ili atake kuja kutekeleza, lakini kesi yetu ya msingi kwa ujumla haijasikilizwa. Ni nani anayetupa sisi haki? Ni nani atakayetusikiliza? Ndio maana tumekimbilia kwako ili uweze kuja kutusaidia. Yaani tunakuomba sana utusaidie, kwa sababu hakuna anayetusikiliza. Na hapa wananchi wenzangu wote hata ukiwauliza, kila mtu ana wasiwasi kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya haiko kwenye nafasi ya kutendea sisi haki.
Lakini sisi sio wavamizi. Serikali ya kijiji imetuuzia maeneo, tumelipa, tumeletewa maji, tumeletewa umeme.
Wamekuja kwenye upimaji, mwisho wanaambia mama katokea. Msipimie, vipi kuna mgogoro? Why? Lakini hatutendewi haki, haki haipo. Wewe tumekuchagua sisi wananchi. Tunaomba, ndio maana tumewakilisha kwako. Tunaomba ututetee wewe kama wewe. Mkuu wa wilaya hana msaada na sisi, mkuu wa mkoa hana msaada na sisi, hata RPC, OCD wote hakuna, hatupati msaada wote. Tunafanyaje? Wamekuja wale na mitutu yao, tulikuwa tunaweza kuandamana kutoka na tuna silaha, mapanga, mashoka, manini. Tungetoka ingekuwa nini? Umwagaji wa damu ungetokea. Sio nchi ya Tanzania kwa ustaarabu wa Mama Samia Suluhu Hassan. Sio kweli. Why? Kwa hiyo mheshimiwa mbunge, wenzangu wameongea mengi sana, lakini mimi nasisitiza hili. Tumelipeleka kwako, tunajua wewe ndio mtetezi wetu sisi wanyonge. Tusaidie katika hili. Tusaidie tufike mahala tukae, kwa sababu sisi hatujakataa mama yule, sisi tumlipe nini? Tumefanya maongezi, mwisho wa siku yule dada ametukataa mahakamani, mama yake hafiki. Tunataka sisi maridhiano tufanye na mama, sio mtoto. Mtoto hatumtaki, mtoto ni mkaidi, mtoto ametukana matusi. Voice note tunazo, voice note tunazo, alizotukana tumehifadhi, ukihitaji utazipata.
Na tunasikitika kusema kwamba kuna ushahidi mkubwa wa kimazingira kwamba mpango huo wa kutuvuruga mpaka tunakubali masharti magumu ya settlement unahusishwa watu wengi, hususan viongozi wa serikali na vyombo vya dola. Maana wamekuwa wazito kutusikiliza. Tunaamini kuna watu wameahidiwa ahadi tamtamu au rushwa imekwisha tembea tayari, ndio maana hatusikilizwi. Imani yetu imebaki kwa wewe mwakilishi wetu, waziri, Chama cha Mapinduzi na rais wetu. Hawa wengine bila kutaja majina wamekuwa wakitujeruhi badala ya kutuganga. Tumefanya jitihada nyingi sana katika kujaribu kutatua tatizo hili. Kwa bahati mbaya hatujapata suluhisho, kuanzia ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya mpaka ofisi ya mkuu wa mkoa. Mara ya mwisho tulipopeleka malalamiko yetu ofisi ya mkuu wa mkoa, aliahidi atalishughulikia. Baadaye tuliambiwa jambo letu limeshushwa kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akamtuma katibu tarafa aje kuhesabu idadi ya nyumba. Badala ya katibu tarafa kuhesabu nyumba, tukaishia kuwekewa X nyumba zetu.
Sasa leo ametoka mtu, wanashitakiana huko, watu wanajenga mpaka wanafikia hali hii, inatengenezwa kesi, nasema upande mmoja mtu anashinda. Alifanyaje hayo mazingira mpaka kesi kaenda upande mmoja, wengine hawajui? Leo wananchi wanakuja kupata adha ya bure hapa. Mbunge ndiyo rais na mwakilishi wetu katika jimbo lako. Hawa ni wapiga kura wako. Kwa mazingira haya sasa hivi wananchi wetu washapoteza imani na serikali yetu. Irudishe imani hiyo ili wananchi. Naamini jambo alilolifanya Mtanzania mwenzetu, sisi tuseme basi mwana Mapinga mwenzetu hajawatendea haki wana Mapinga wenzetu. Maana hata kama mimi leo ningekuwa jaji ningeuliza tu wako watu wangapi? Watu wa 200. Mwenyekiti wa kitongoji kweli wako 200? Ndio. Wamefanya nini humo watu 200? Wamejenga majumba. Huyu analalamika kafanya nini? Hajafanya kitu. Hao ndio wenye ardhi yao. Kama mwenzetu ameshindwa kuiendeleza ardhi kwa muda mrefu, tunaye msitu wetu wa hifadhi wa serikali pale, sisi tukamkatia hata eka 10 pale, ili tukaacha hawa viumbe wa watu waishi kwa amani. Maana Watanzania hawa ni watu laini sana, hawana shida. Mpaka ikifikia mahali watu wanaumia hivi, wanalia hivi, jua hilo jambo limekuwa gumu sana.